إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika imani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lianna alaqibata lilmuttaqin, kwa sababu mwisho mwema ni wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabih, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kwa hakika dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Walmuradu bid-din at-tariqa, na makusudio ya dini ni at-tariqa, ni njia na mwongozo anaofuata mtu katika maisha yake. Kila mwanadamu ana dini, hata kama atadai kuwa yeye hana dini, lakini mfumo wa maisha yake ndiyo dini yake, na kile anachokifuata na kukitii na kukinyenyekea ndiye Mola wake. Sawa sawa iwe ni fikra ya mtu fulani au kiwe ni kitabu cha fulani au iwe ni akili yake au matamanio yake, huyo au hicho ndiyo au ndicho Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, hivi Muhammad humjui yule ambaye ameyafanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndiyo Mola wake? Kwa hiyo hakuna yule ambaye hana dini wala hakuna ambaye hana Mola anayemwabudu. Kila mmoja ana dini yake na kila mmoja anayemwabudiwa, anayemwabudu. Katika aya hii niliyoitanguliza, Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia kuwa njia na mfumo sahihi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuridhia kwa waja wake na amewapa na amewatuma kwayo mitume yake ni al-Islam, ni Uislamu aliyoufundisha Bwana Mtume salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hakuna shaka kuwa Uislamu ndiyo mfumo wa haki, Uislamu ndiyo mfumo sahihi ambao kila mwanadamu anatakiwa mfumo huo aufuate. Na miongoni mwa dalili zinazoonyesha na kujulisha kuwa Uislamu ni dini ya haki, alislamu ya'muru bil imani bikulli haqqin wa sidqin wa birrin wa adlin wa sawabin. Miongoni mwa dalili zinazojulisha kuwa Uislamu ni dini ya haki, Uislamu unamwamrisha mwanadamu kuamini bikulli haqqin wa sidqin, kila haki na ukweli, wa birrin wa adlin, na wema na uadilifu, wa bikulli khairin wa salahin, na kila kheri na kila salah na kila jambo ambalo ndani yake kuna salah na kutengeneza, wa khuluqin jamilin, na Uislamu umetuamrisha sisi tabia zilizokuwa njema. Wa yanha, na Uislamu unakataza amma yudaddu dhalika, Uislamu unakataza yale yote yaliyokuwa kinyume na hayo. Hakuna kheri isipokuwa Uislamu umeamrisha, na hakuna shari isipokuwa Uislamu umekataza. Mmoja katika Mayahudi alimwambia Salman, Salmanul Islam, Salmanul Farisi radiyallahu anhu, allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta alkhiraa. Salmani akamwambia ajal. Yahudi aliyasema maneno haya kwa lengo la kufanyia istihzaa Uislamu, kwamba mtume wenu nyinyi Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekufundisheni nyinyi kila kitu, hatta alkhiraa, mpaka adabu za kukidhi haja. Salmani akamwambia ajal, kwa sababu jambo hili ni manqaba wa laysat madhamma. Hili jambo ni sifa nzuri, ni madh kwa Uislamu, ni fadila, wa laysat madhamma, na wala siyo sifa mbaya. Hakuna kheri isipokuwa Uislamu umeielekeza. Allah anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha katika Qur'ani chochote. Ma farratna fil kitabi min shay, hakuna kheri isipokuwa Uislamu umeielekeza, na hakuna shari isipokuwa Uislamu umeikataza. Na miongoni mwa dalili zinazoonyesha kuwa Uislamu ni dini ya haki, dini ya Uislamu ni dini iliyohifadhiwa, ni dini ambayo haiingiwi na mabadiliko. Hawezi mtu kuja kuuchezea Uislamu, mtu akabadilisha au akazidisha au akaichakachua Qur'ani kama vinavyochakachuliwa vitabu vingine, huzidishwa, hupunguzwa. Katika Qur'ani hakuna mtu atakayeleta jipya isipokuwa jambo lake litajulikana, isipokuwa atabainishwa na uovu wake utawekwa wazi. Ni mara ngapi dini hii inapigwa vita? Ni mara ngapi dini hii inachafuliwa? Lakini dini hii imebaki kuwa ni thabit, imethibiti dhidi ya vitimbi vya maadui wa Uislamu. Ni maneno mangapi yanayosemwa dhidi ya Uislamu? Ni kitu gani kilichoubadilisha Uislamu? Ni kitu gani kilichoubadilisha Uislamu? Ziko dini zimeingiwa na taharifu, zimebadilishwa. Wamekuja baadhi ya watu waovu wakabadilisha, lakini katika Uislamu hilo halipo. Jambo ambalo linajulisha kuwa aliyoyaleta Mtume sallallahu alayhi wasallam na kitabu alichokuja nacho ni tanzilun min hakimin hamid, ni uteremsho unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye hikma, Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka mwenye kusifiwa. Miongoni mwa mahasini lislam, miongoni mwa mazuri ya Uislamu na miongoni mwa dalili zinazoonyesha kuwa Uislamu ni dini ya haki, mabniyun ala tauhid alkhalis, Uislamu umejengwa juu ya tauhid, juu ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Waislamu hatuna miungu watu. Katika Uislamu hakuna Mungu mwana wala Mungu baba. Tunamwabudu Mola mmoja aliyetakasika, Aliyetuumba sisi na aliyetuongoza na anayeturuzuku. Tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni khaliqus samawati wal ard, aliyeumba mbingu na ardhi. Tunamwabudu al-ghaniyul mughni, Allah subhanahu wa ta'ala aliyejitosheleza, al-mughni, mwenye kuwatosheleza wengine. Tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala al-barru rahim, Allah ni mwema, ni mwingi wa huruma, mwingi wa ihsan. Ni neema ngapi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha? Ni mara ngapi Allah ametuokoa sisi kutokana na mabalaa, ametuepusha sisi kutokana na shari. Huyu ndiye Mola wetu sisi Waislamu. Hatuabudu vinyamkera, wala sisi hatuwaombi wafu waliokufa vyovyote vile watakavyokuwa, si masharifu wala si mawalii. Sisi hatuwaombi hao, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye tunayemtaka msaada. Nyoyo zetu tumezifungamanisha na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka wa bihamdik, utakasifu ni wa kwako na kila sifa njema ni za kwako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa dalili zinazoonyesha kuwa Uislamu ni dini ya haki, Uislamu ni dini ya haki, Qur'ani kusadikisha yale yaliyokuwa katika vitabu vilivyopita. Uislamu na Qur'an unasadikisha yale yaliyomo katika vitabu vilivyopita. Uislamu umeelezea kisa cha Adam na Hawa kama kilivyoelezwa katika vitabu vilivyopita. Uislamu umetuelezea habari za nyumati zilizopita, watu wa Ad, watu wa Thamud, watu wa Shuaib, watu wa Madian na wengine ambao wametajwa katika vitabu vilivyopita. Hili linaashiria kwamba hii ni dini ya haki. Hii Qur'ani ni kitabu kinachotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si maneno ya kiumbe wala si maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa dalili zinazoonyesha kuwa Uislamu ni dini ya haki ni muwafaqatuhu lilaqli walfitra. Uislamu ni dini inayoafikiana na akili na Uislamu ni dini inayoafikiana na maumbile. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza at-taawun, kushirikiana ala albirri wattaqwa, kushirikiana katika wema na kushirikiana katika uchamungu, kwa sababu watu wanahitajiana, watu wanahitajiana. Hakuna aliyekamilika katika kila nyanja. Huwezi wewe ukawa daktari kisha wewe ukawa mkulima, wewe ukawa mwalimu. Wanadamu wanahitajiana. Wanawake wameambiwa watulizane majumbani mwao, na Waislamu na wanaume wanatakikana watoke wakawatafutie watu wao. Pamoja kuwa watu wanakwenda kinyume na haya maagizo, lakini hivi ndivyo Uislamu ulivyotufundisha, kwa sababu haya ndiyo yanayoafikiana na akili. Kila mtu aliyekuwa na akili salama anayatambua haya. Angalia leo jamii ilivyoharibika, angalia watoto walivyoharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwatoa wanawake ndani ya majumba yao, wakatoka nao wanapigana vikumbo na wanaume majiani, katika madaladala, katika magari. Kwa hiyo nidhamu imeharibika. Hii ni miongoni mwa dalili kubwa zinazoonyesha kuwa Uislamu ni dini ya haki na Uislamu ni dini aliyoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna shaka katika hilo. Ama mapungufu yaliyopatikana kwa Waislamu ni kwa sababu ya uzembe wao wenyewe Waislamu, na ni kwa sababu ya kuachana kwao na dini yao Waislamu. Wala udhaifu huu usinasibishwe katika Uislamu, usinasibishwe huu udhaifu katika Uislamu, bali kuunasibisha ni dhulmu mubin, ni matendo yao wenyewe Waislamu. Tazama al-usuru al-wusta, zama zakati, Kuanzia karne ya 4 miladia mpaka kuanzia karne ya 5 miladia mpaka karne ya 15, zama ambazo wa magharibi wanaziita ni usuru dhalam, ni zama za giza, kwa sababu wao wa magharibi walikuwa wamezama katika ujinga, walikuwa wajinga, hawajui kuvaa, hawajui kusoma. Tazama katika zama hizi namna Waislamu walivyoendelea, al-asru dhahabi lilmuslimin. Tazama Waislamu katika kipindi hichi walichokuwa wameshikamana na dini yao, namna Waislamu walivyopiga hatua, hakuna umma uliokuwa mfano wao. Kwa nini tutazame kipindi hiki? Tutazame kipindi hicho watu waliposhikamana na Uislamu aliofundisha Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Halafu haya maendeleo ya nje, haya kiuhalisia sio maendeleo hakikatan. Ni maendeleo ndiyo, lakini kiuhalisia sio maendeleo ikiwa ndani yake hakuna akhlaq, hakuna tabia njema. Hao wa magharibi watu wanaowaitakidi kuwa wameendelea, wanakusudia haya maendeleo ya nje. Sasa tutazame ukatili ulioenea katika nchi zao, tutazame ufuska na upuuzi ulioenea katika nchi zao. Wana tofauti gani na wanyama? Bal hum ashad, bali wao ni zaidi ya wanyama. Wana tofauti gani? Kwa hiyo ni maendeleo tu, lakini ukitazama chini yake na uhalisia wake ni ujinga na upotovu, ni kharabun. Kwa hiyo watu hawatakiwi kuhadaika na haya waliokuwa nayo wa magharibi. Watu hawatakiwi kuiacha dini yao kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao Waislamu. Hii ni dini ya haki, hakuna shaka ndani yake, na nusra ya Allah iko karibu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin.